Ungekwenda na matakwa ambayo walikuwa wanataka ungekuwa kazini mpaka leo pengine.
Hiyo bwana ndio position ya marehemu mke wangu, na she was a very forceful advisor kwangu mimi. Maana hizo simu ni sitting room kama hii, na akiwepo yeye na mimi simu zangu zote huwa naweka kwenye speakerphone. Anamjua anayezungumza, anasikia kila kitu. Na yeye advice yake number one, anakwambia let's go with him, tutamfool huyu for a time and then utakwenda vizuri. Nikamwambia that will be disingenuous to me. Mimi bwana, msimamo wangu ni kuwa mkweli, na hili la kumdanganya mtu sioni kama ni sawa sawa, kwa sababu over time ata discover kwamba namwambia si kweli. Kwa mimi the truth has been told. Atasema kitu ambacho hakiwezekani, mimi siwezi kufanya. Anataka nifanye kitu ambacho sitakiwi kufanya, siwezi kufanya. Kwa hiyo that was an issue ambayo tangu day one marehemu mke wangu alikuwa akiniambia, bwana, this guy is not really sophisticated. Tunaweza kwenda naye katika namna hii na tuta pull through. Nikamwambia bwana, mimi binafsi I don't support that. Na kwa kweli nilikuwa na msimamo wangu wenyewe mpaka mwisho. Na actually mimi nafikiri hii ajali ilitengenezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kwamba mimi nitoke pale nijiunge na chuo cha Waislamu Morogoro na tufanye kazi ile, na Mwenyezi Mungu akijalia labda itakuwa ndio kazi yetu ile. Lakini vitisho ni hivyo viwili tu, sikuwahi kusikia vitisho vingine.
Umemtaja marehemu mke wako hapa mkizungumza naye sana. Kuondoka kwake kumekuathiri kiasi gani?
Oh, big time. Big time bana. Yani katika vitu ambavyo vina affect in my life ni ile loss bana. The huge loss, huge loss. Yani hata nikikaa hapa I always remember, always everything. Na this has been in my life now kwamba I'm very close to tearing. Yani nikikaa kidogo nikumbuka kitu I tear a bit. Lakini it doesn't reflect kwamba I'm weak or no, no, no. I'm very strong. Lakini kwa kweli lile lilikuwa pigo kubwa sana, especially kwa jinsi ilivyotokea, kwa sababu I wasn't here, nilikuwa Morogoro na yeye alikuwa Segera kule, na alikuwa mgonjwa muda mrefu, muda mrefu, she was sick with a heart problem, alikuwa na congestive heart failure, na watoto wakijua namna ya kumtreat. We needed every time only 72 hours. Kwa hiyo ukilala naye akikuamsha saa 9 usiku, unaona breathing yake, unaona kuna tatizo hapa, na waita watoto, we treat her, and then within a day or so she's back to normal. Ile ajali ilitokea yuko 200 kilometers away na Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini nashukuru kwamba we have been strong hapa, pamoja na dalili hizi, lakini we have been very strong, especially kwa watoto wangu, very very strong.
Unafanyaje sasa kuwa na nguvu hivi, kuwa na
Ni dini bwana, kwa kweli hakuna namna nyingine, kwamba ajali ile imetokea, ulitaka itokee kwa nani sasa? Kama mke wangu asingefariki, nani tungependa afariki? Kwa hiyo unaona ikishakwenda huko hakuna namna, this is the end of it basi. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru bana, na tunachokifanya sasa hivi ni kutekeleza yale ambayo aliahidi atayafanya, mambo ambayo alikuwa anayafanya. Naambia watoto wangu, jamani, let's do this, this. Mke wangu was a very good cook. Yani sijawahi kupata mpishi mwingine mzuri kama yeye. Excellent cook. Na akiwafundisha watoto wake kupika. Sasa yule mkubwa yuko China anasoma. Huyu wa pili Ilham yuko hapa naye ataondoka next week, nafikiri week after next atakwenda kusoma na yeye. Sasa huyu Ilham is an excellent cook. Kwa hiyo kuna uradi nimeanzisha hapa kwamba kila Ijumaa tutapika chakula hapa kwa ajili ya kutoa sadaka, na she reminds me, baba, kesho how many kilos of meat, namtumia hela anapika. Kwa hiyo that has happened ili kuhuisha zile taratibu za marehemu mama yake. Lakini ndacho ni kwamba actually zimetupa a lot of strength, Na watu waliokuja hapa walituambia vile vile kwamba nyinyi bwana hampigi makelele na nini. Nikamwambia si desturi zetu za Kiislamu sisi kupiga makelele, ni kushukuru na kumfanyia dua tu maiti wetu basi. Na hilo ndio ninalomba jamaa zangu wote bwana, jamani msisahau katika dua zenu. Na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba akitufisha, akitufufua, wale ambao tulikaa vizuri pamoja tutakutana inshallah. Kwa hiyo ndio tamaa yetu bwana. Alhamdulillah. Nashukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.